Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nakupenda, umenisogelea, nashukuru. Tena una kidevu kabevu, fanya hivi kidogo sasa. Sasa mheshimiwa, wewe sijajua ni mwenyeji au ni mgeni. Kama wewe ni mgeni, kuna vijana wenu ambao wanakuja kutusomea mita. Naona wewe umemaliza chuo kwa ajili ya maji. Mimi unaponiona sijaingia hata darasa la kwanza. Sijui mita inasomwaje. Unaona? Kwa hiyo waambie au mnao watumwa wanapokuja kutusomea mita wasitubambikie maji. Mimi na mama mwenzangu mzee kama mimi, lakini wanapokuja kusoma wamekukuta wajakuta, mimi sijui mita. Wewe ndio maana umezisomea, mimi sijazisomea. Unaweza ukakuta sijui anakuambia hata kama upo wewe utakuja kuletewa bili maji ambayo hujatumia, unaweza ukaambiwa 30,000. Sasa wewe unashangaa, mimi na kabibi kangu ndani, wewe unaponiletea 80,000 mimi sijazitumia. Tukijaribu kubishi hatuna mahala pa kwenda. Sasa mimi nakwambia nitakuja ofisini kwako,
Mimi nitakuja nyumbani.
unaona, unielewe. Tena bwana, hata kama hujaniona mwenyekiti uliompigie simu nitakuja pangu, unaona.
Watampigia watende. Atakuja mpaka kwako na atapeleka taarifa kwa mkuu wa wilaya.
Alafu hapo tena unaona mheshimiwa, kwa sababu tuna matatizo. Anapokuja ukijaribu kumuuliza anakuwa mkali. Mimi nilikuwa nadaiwa 280,000, nimelipa laki mbili na elfu ngapi? 20. Sasa mheshimiwa, mimi nadaiwa 80,000 mpaka leo.
Atamalizia huyo hapo.
Mheshimiwa, umesikia hizo? Kwa hiyo mheshimiwa, naomba nifunguliwe maji.
Sawa, atamalizia huyo huyo.
Sasa kuna la mwisho tena hili la hatari.
Atamalizia kwa sababu umeongea maswali mazuri.
Mheshimiwa Waziri alikulipia shilingi ngapi? Waziri wa Maji.
Bahati mbaya mimi ni mtu wa ibada, nilienda kusali, nilirudi nikakuta anamalizia, lakini nitaka nitoe maombi yangu kwake ili aweze kuniswame hilo deni la 80 ili nifunguliwe maji.
Mheshimiwa Waziri akukulipia?
Akunilipia kwa sababu tu wakati nataka kuliongea wakanyang'anya maiki wakubwa, mimi nikaenda kusali, kwa hiyo nikaishia ompotele.
Empty.
Ompotele. Ongeza na le kabisa ifike.
Empty.
Emputere. Unaona?
Sasa nimekuelewa. Naomba.